Nyota wa filamu Auntezekiel ameweza kufunguka kilichoweza kusababisha kumtuliza mzazi mwenzie Kusah ambaye ni msanii wa Bongo Flava. Auntezekiel alisema kwamba pamoja na kuitwa mshangazi, lakini ameweza kumtuliza Kusah ambaye ni msanii wa Bongo Flava, na sababu ni uhusiano wao una misingi ya ukweli na utofauti, ndiyo vimewafanya hadi sasa wako pamoja kwenye ndoa. Auntezekiel amesema kwamba sikatai mimi ni mshangazi, lakini kitu ambacho nimeweza kukifanya hadi kutulia na Baba Nono Kusah ni kuwa na misingi ya kuwa mkweli. Kingine labda kuna vitu tofauti ameviona kutoka kwangu, ndio maana nimetulia na ametulia na mimi. Hayo si maneno yangu, ni maneno ya Auntezekiel. Auntezekiel amesema pia hapo awali Kusah alikuwa na changamoto za ushawishi kutoka kwa vitoto vya 2000, ila akaona hawezi kupambana na kila mtoto, ndiyo akaona atafute ufumbuzi wa kumtuliza Kusah, kwani naye alianza kupata vishawishi. Vitoto vya 2000 vilikuwa moto sana kutaka kumchanganya Baba Nono, ila nilisema siwezi kupambana nao wote, nikawatafutia dawa na Baba Nono ametulia, ameshinda vishawishi. Hayo si maneno yangu, ni maneno ya Auntezekiel. Je, kwako wewe ambaye unasikiliza hiki ambacho ameweza kukizungumza Auntezekiel, unalipi? Je, kuna ukweli ndani yake? Na wewe una mtu na unaweza kumtuliza? Just drop your comment hapo chini ili tuweze kwenda sawa. Mimi naitwa Pidi and I'm out.